Online TV.
Sasa mgombea mmoja kutoka Ubelgiji yeye akawa anamtukana mgombea wa CCM tu. Yaani yeye hakuwa na sera. Yeye akawa anatukana tu mgombea wa CCM. Yaani kazi yake ilikuwa ni kutukana mgombea wa CCM tu. I mean, of course nilikuwa namfuatilia sana. Namwangalia. Sasa unajua na mimi pia nina watu. Katika watu milioni 32 wako watu wanaamini kwamba likitokea jambo baya Musiba ongea. Wananitumia kabisa message wa inbox kwenye WhatsApp. Musiba, hebu ingia kwenye hizi kampeni uongee kidogo. Usiache tu. Nawaambia mbona kuna watu wenye majukumu yao? Hapana, na wewe ongea kwa sababu na wewe una watu wako. Sasa of course ilibidi niingie. Na ilibidi niongee. Kwa hiyo nilifanya kazi ya kupambana na huyo jamaa, huyo Mbelgiji anaitwa Tundu Antipas Mughwai Lissu. Tulipambana naye sana. Na hata Maalim Seif Sharif Hamad. Kwa hiyo ikabidi tuweke wazi mipango yao ambayo walikuwa wanafikiria kufanya, na tukawa tunaiweka wazi, wananchi wakaona kwamba kumbe hao watu wameplani hivi na hivi na hivi. Na nilichofanikiwa ni kwamba sasa mgombea yule wa Ubelgiji akaanza kunijibu mimi kwenye mikutano yake. Kwa hiyo nilifanikiwa sana. Maana yake ni kwamba ujumbe wangu nilikuwa namwambia ulikuwa unamfikia. Na nilimtoa kwenye reli na nikamtoa barabarani. Na nilimtoa barabarani kabisa mpaka sasa hivi anaomba tena kurudi Ubelgiji. Kapotelea wapi hata sijui. Kwa hiyo tulifanya hivyo. Hatimaye tukajikuta kwamba mgombea wa CCM ameshinda kama mlivyosikia kwa kishindo. Haijawahi kutokea. Haijawahi kutokea ushindi wa asilimia 80, 86. 84. Haijawahi kutokea second term mgombea wa CCM kushinda kwa asilimia kubwa hivi. Haijawahi kutokea tangu nchi hii iundwe. Kwa hiyo ni kwamba tumefanya kazi kubwa ya kuhakikisha kwamba nchi yetu inabaki moja pale ambapo mgombea wa CCM Dr. Magufuli akishinda na akashinda. Kwa hiyo tulipambana naye sana Lissu, tulipambana naye sana. Kwa sababu ilifika kipindi anataka sasa kuingilia mpaka familia ya Mheshimiwa Rais. Na anamkejeli mpaka mama wa Mheshimiwa Rais. Sasa sisi ambao yule mama tunamuona kama mama yetu, akili haikukaa sawa, ikabidi tumuingilie. Na nilimuonya nikamwambia ukiendelea kumwataki mama yake na Mheshimiwa Rais itakula kwako. Hautobaki salama. Nilimuonya na ujumbe ulimfikia na aliacha. Kwa sababu sisi tunaamini kwamba Magufuli ndio rais wetu na ndio mzazi wetu wa Tanzania wote. Sio mzazi wa familia ile tu, ni mzazi wa Watanzania wote. Sasa upaswi kumtukana na kumdhalilisha tu mpaka unaenda sasa kupaka kwa mama, wakati mama yule maskini anaumwa. Alafu jitu moja linataka kumdhalilisha tu, nikamwambia acha bana, acha kabisa. Ukiendelea kuiataki hiyo familia, sisi tutalala mbele na wewe. Na aliacha. Nashukuru Mungu aliacha, sijui yuko wapi. Kwa hiyo nikaona niseme hayo. Na lengo lilikuwa ni nini? Lengo la harakati zangu hizi ilikuwa ni moja, kuhakikisha kwamba tunapambana na wale watu ambao walitaka kumyumbisha kiongozi wa nchi. Unajua kunaweza katokea na kundi lina mpango wa kuyumbisha uongozi wa nchi ili yule kiongozi ashindwe kukamilisha kile anachokifikiria kichwani. Kwa hiyo akianza kudili na nyinyi, maana yake atakwenda nje ya kile alichokipanga. Na haya makundi yote niliyoyataja hapa, kuanzia Mange Kimambi mpaka Tundu Lissu, walikuwa na ajenda ya kumtoa Mheshimiwa Rais njiani ili asifanye mambo yake aliyokusudia. Cha kushukuru ni kwamba Mheshimiwa Rais huyu ni jiwe kweli. Hakutoka njiani. Yeye alifocus kwenye mambo yake na akaendelea hivyo hivyo, hakutoka. Lakini angekuwa rais mwepesi mwepesi hivi, angeweza kutoka njiani na akawapa faida hawa ambao walikuwa hawana maana yote. Kwa hiyo alisimama stable, na kwa kusaidiwa na sisi wanaharakati ambao tulijitolea kumsaidia, alisimama stable kuhakikisha kwamba nchi yetu inakwenda na ilikwenda, na sasa mpaka tumeingia kwenye uchumi wa kati. Kwa hiyo lengo lingine ilikuwa ni kwamba lazima ashinde. Na kama mtakumbuka kulikuwa na vuguvugu, si miaka 5 tu inamtosha na nini. Sasa sisi wanaharakati ambao tulikuwa tunaamini mheshimiwa huyu anafanya kazi nzuri, ilikuwa ni ngumu kwetu na tulikuwa tupate usingizi.
Kusema kwamba miaka mitano, miaka mitano, na watu wakaenda mbali zaidi. Oh, sijui msipokuwa makini mnaweza mkajikuta amefanya vitu nini. Tukasema hapana, lazima tuingie mzigoni na tufanye kazi ambayo Mwenyezi Mungu ametutuma tuifanye, ili mheshimiwa huyu amalize miaka mitano, aingie miaka mitano mingine, mambo mengine yaende. Na tumefanikiwa. Tumefanikiwa na leo ni rais. Kwa hiyo aim yetu ilikuwa ni kwamba lazima harakati hizi mwisho wake Mheshimiwa Rais Magufuli aapishwe kwa second term. Na tulifanikiwa. Tulifanikiwa. Na kama ni hivyo, mimi sasa nina kazi gani? Mimi nafikiri cha msingi nataka nijikite sasa kwenye kufanya mambo yangu mengine ya maisha. Na wale ambao mnaamini kwamba mimi kuongea ongea kwangu kunaleta hamasa na changamoto na faida, mnisamehe tu kwamba hii itakuwa ni press conference yangu ambayo sio ya wanaharakati tena, ni ya kuwashukuruni tu, kwa sababu tumefanikisha mipango. Unajua hata vitani unapokwenda kupigana vita mnakuwa mmepanga. Tunaanza hapa, tunakwenda hapa, tunakwenda hapa. Na mwisho wa siku target yenu ni kushinda. Hiyo ndo aim, ni kushinda. Na tumeshinda. Na sikuwa mimi mwenyewe, tulikuwa wengi. Tumeshinda. Yaani wewe ambao ulikuwa unanitumia ujumbe na nini, tunapeana taarifa, tumeshinda wote. Lakini mwisho, kwa umuhimu mkubwa sana, nivishukuru vyombo vya dola. Vyombo vya dola vya Tanzania ni smart. Vyombo vya dola vya Tanzania vina nidhamu. Vyombo vya dola vya Tanzania vinaipenda nchi hii, na nafikiri ndio vyombo pekee vilivyobaki vyenye heshima kubwa sana kwa taifa lao. Na mimi naomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwasaidia hivyo hivyo, wawe na akili hiyo hiyo, wawe na uzalendo huo huo kwa nchi yao, kwa sababu hakuna nchi nyingine zaidi ya Tanzania. Na ndio maana mimi nilijikita pia kuwa defend vyombo vya dola, kwa sababu hawalali usingizi. Wakati sisi tunalala na familia zetu, wao wameacha familia zao, wako kwenye malindo kuhakikisha kwamba Tanzania inakuwa salama. Wanapambana kwa sababu ya Watanzania. Sasa askari hawa lazima tuwape haki yao ya msingi, na haki yao ya msingi ni ku appreciate kile wanachokifanya, kwamba wanafanya jambo kubwa na zuri kwa maslahi ya nchi yetu, kwa maslahi ya umoja wetu, amani yetu na matakwa ya nchi yetu. Kwa hiyo hongereni sana vyombo vya dola, na pia nivishukuru sana kwa sababu kuna wakati mwingine watu walikuwa na wafosi, bwana msiba, hey, hey. Yaani wale jamaa nilikuwa napambana nao walikuwa wanataka kuona mimi maybe nakamatwa, nawekwa ndani. Lakini kwani mimi ubaya wangu ulikuwa nini? Mimi sikuwa na ubaya wote, kwa sababu mimi nilichokuwa nafanya ni kuzungumzia mema ya Mheshimiwa Rais na serikali yake kwa ujumla wake. Sikuwa na ugomvi na serikali hii. Mimi serikali hii ndio baba yangu, ndio mama yangu. Kwa nilikuwa napambana tu na wale ambao walikuwa wanakwenda nje ya misingi ya nchi yetu. Kwa hiyo niwashukuru sana vyombo vya dola. Mmefanya kazi kubwa sana. Kazi mlioifanya nyinyi kama nchi ni kazi kubwa. Na maanisha vyombo vya dola kwa ujumla wake, majeshi yetu yote, mmefanya kazi kubwa sana. Na mimi kama mwanaharakati huru, wajibu wangu ni kusema hilo tu. Vyombo vya dola vyote, renki zote zilizomo humo ndani, walifanya kazi kubwa sana, na mnastahili pongezi na mnastahili sifa, kwa sababu mmefanya kazi kubwa mno. Mnastahili zawadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu awajalie maisha marefu sana vyombo vya dola. Mungu awalinde. Na mimi binafsi najivunia kuwa na, kama mwananchi wa kawaida na kama mwanaharakati, najivuna kuwa na vyombo vya dola vyenye nidhamu kubwa kwa nchi yao kama hivi vya Tanzania. Na wananchi wote endeleeni kuviamini vyombo vya dola, kuviamini, kuviombea na kuwaheshimu, kwa sababu wao ndio wanafanya sisi tunakuwa salama ili nchi iende. Upande wa maji, upande wa anga, upande wa ardhi, ni wao.
Mali zetu zinakuwa salama, ulinzi wa raia unakuwa salama. Ni wao, hawalali.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.